Hawa wazee wametumikia nchi hii kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Leo hii mnatuona tunatembea, tuna uhuru, wao ndo walojitolea, wamepoteza vitu vyao, wamepoteza roho zao. Kwa maana moja tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu imetuelekeza kuwatunza wazee na kuendeleza wazee, lakini wazee ni hazina. Unapokuwa na wazee karibu, ukienda kupata busara zao huwezi kuharibikiwa. Maana kubwa mzee linalokufika lolote, ukienda atakwambia subiri, stahamili. Na yeye si yeye, Mungu mwenyewe alisema hivyo. Mnapopatwa na misiba basi subirini. Kwa maana hiyo tutaendelea. Mimi kama nimepewa dhamana hii ya Chama cha Mapinduzi, idara ya itikadi na uenezi, na nyinyi mnajua moja kati ya idara ina majukumu mengi, ndio yenye siasa kwa jumla ni idara ya itikadi na uenezi. Ilani huko huko, programu iko huko, lakini sera, vyombo vya habari, jamii, kila kitu. Sasa tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunawaenzi wazee wetu hao na kuwatunza, na kila pale hali zinaporuhusu basi tuwatembelea. Na nitoe wito tu, msisubiri viongozi wa ngazi ya kitaifa kuwatembelea wazee, hata ngazi ya jimbo husika, tawi inapopata nafasi basi tuwatembelee, na zile changamoto kubwa zikijitokeza watafuteni wabunge na wawakilishi. Mkiona wabunge na wawakilishi hawana mashirikiano mazuri, waacheni. Hawa wazee ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye Chama cha Mapinduzi wenyewe tupo na hatutoshindwa kuwahudumia wazee wetu. Tunaanza kuwahudumia na Chama cha Mapinduzi kimezielekeza serikali yake. Mnaona sasa hivi wazee angalau wanapata pensheni ile 20,000, lakini kwa idini tu kwamba serikali inaliangalia.